Hakika msanii Diamond Platnumz amethibitisha kwamba yeye anadharau kinoma noma. Sasa CEO huyo wa WCB amezua gumzo kubwa kwenye mitandao ya kijamii mara baada ya kuwatukana wapinzani wake Kisomi, na wapinzani wake ambao nawazungumzia hapa ni Harmonize pamoja na Alikiba. Diamond Platnumz amewatolea kauli chafu ile mbaya na kusababisha huko mitandaoni hali iweze kuchafuka kabisa. Ni kauli gani ambayo amewatolea na ni kwa sababu gani amewatolea kauli hiyo? Twenzetu pamoja kwenye historia ambayo nimekuandalia. Kabla ya yote, mimi ni Timothy Malyi Mr Updates, na hii ni Mali Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Sasa twenzetu pamoja. Video iliyomuonesha msanii Diamond Platnumz akiwa na Zuchu imezua gumzo kwenye mitandao ya kijamii. Video hiyo ilimuonesha Diamond Platnumz akiwa anaendesha gari aina ya Range Rover na gari hiyo ni ya mpenzi wake Zuchu. Sasa Zuchu alimrekodi Diamond Platnumz hiyo video, alafu akawa anamuuliza anajisikiaje kuendesha Range. Zuchu alitegemea kwamba Diamond Platnumz ataisifia na kuinadi gari hiyo, lakini cha ajabu Diamond Platnumz akasema kwamba anasikia furaha, lakini anasikia furaha zaidi kwa sababu wapinzani wake wanaopambana naye, hiyo ndo gari ambayo wanatamba nayo mjini. Yani wapinzani wake gari ya Range Rover ndiyo gari ya ndoto zao, lakini yeye anamiliki magari ya kifahari kinoma noma kama Rolls Royce na magari mengine ambayo kwa hapa Tanzania wasanii kuyamiliki imekuwa ni kimbembe kwa upande wao. Diamond Platnumz akaongeza kwa kusema kwamba yani gari ambayo anavimbia mpenzi wangu ndiyo gari wanayovimbia wapinzani wangu, kwa hiyo mimi nasikia furaha sana kuona kitu hiko kikiwa kinaendelea. Yani gari ambayo Zuchu anatamba nayo mjini ndiyo gari ambayo wasanii ambao ni wapinzani wake wanatamba nazo pia mjini. Sasa gumzo limekuwa kubwa kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu limeonekana kama dongo la moja kwa moja kwenda kwa Harmonize. Kama unavyojua, Harmonize gari ambayo anainadi na kuisifia siku zote ni gari ya Range Rover. Alikiba gari ambayo anatoka nayo kwenye mitoko maalum ni gari ya Range Rover. Yani Range Rover ndo zimekuwa gari zao pendwa kabisa wasanii hao. Sasa kitendo cha msanii Diamond Platnumz kusema kauli kama hiyo imeonekana moja kwa moja kwamba amewalenga Harmonize pamoja na Alikiba. Kuna kauli nyingine ambayo Diamond Platnumz aliitoa ikazua sintofahamu kwenye mitandao ya kijamii na lilionekana kuwa ni tusi zito kinoma noma. Diamond Platnumz alisema kwamba wasanii wote wanaomiliki Range Rover sometimes anawaona kama vile ni wachumba zake, kitu ambacho kilisababisha gumzo. Alafu Zuchu akasikika anacheka kwenye hiyo video baada ya Diamond Platnumz kutoa kauli kama hiyo. Sasa swali ni je, Harmonize ni mchumba Diamond Platnumz au Alikiba ni mchumba Diamond Platnumz? Hilo ndo swali ambalo wadau wanaulizana huko kwenye mitandao ya kijamii juu ya kauli ambayo aliitoa Diamond Platnumz. Kwa mashabiki wa Diamond Platnumz, hiyo imekuwa ni stori nzuri sana kwa upande wao, na wameendelea kutamba na kumnadi msanii wao kwamba ni bilionea na ana pesa nyingi kinoma noma, na Afrika Mashariki hakuna msanii ambaye anaweza kumgusa hata robo. Lakini kwa mashabiki wengine ambao wapo against Diamond Platnumz wameipinga vikali hiyo kauli na wameona kama vile ni dharau zilizopitiliza, lakini pia ni udhalilishaji. Baadhi ya watu wamemkosoa huko mitandaoni na kuona kama vile sasa anaanza kuvuka mipaka. Lakini kwa upande wa Harmonize na Alikiba, wao wamekaa kimya tu, hawajajibu chochote kwa sababu hata hiyo video hakutajwa mtu jina. Lakini sisi mashabiki ndo tunajua kwamba ni msanii gani anayemiliki gari aina ya Range na ni msanii gani ambaye amelengwa kwenye hiyo video. Kwa hiyo Diamond Platnumz kauli ambayo ameitoa hakika imesababisha gumzo ile mbaya. Sawa, ngoja nikuwekee video hiyo ili uweze kusikia kile ambacho Diamond Platnumz amekisema kuhusiana na hili sakata ambalo linaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kabla sijakuwekea video hiyo, mimi ni Timothy Malyi Mr Updates na hii ni Mali Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Sawa, video hii hapa ikimuonesha Diamond Platnumz akiwa na Zuchu wakitoa kauli hizo ambazo zimepingwa vikali kwenye mitandao ya kijamii. Enjoy.
My baby driving my baby. Unajisikiaje kuendesha Range, tajiri?
Sisikii raha tu kuendesha Range au gari la baby, but nasikia raha kuona kwamba yani gari ya mwanamke wangu ndio gari za wapinzani wangu wanazotambia. Gari mimi ya demu wangu ya
Shade.
Yaani gari ya demu wangu au ndo gari zao za kuvimbia. Alafu ndio wapinzani wangu ni gari zao za kuvimbia ndio gari wanatamba ni kama ni mimi yani kiboko. Raha sana.
Tabia mbaya.
Ndio gari ya mchumba wangu yani gari ya baby yani. Kama leo hivi limetoka nini naendesha gari yake. Ndio gari gani hao ndio gari zao.
Jamani, no.
Hiyo ndio inanifanya nisikie raha. Just makes me like feel like, you know. Gari zao gari ya mchumba wangu.
Aya. Kwa wote wa chumba zako au?
Inachekesha sana.